Wa Yanga Afrika. Brother, mambo vipi?
Poa poa poa.
Brother, pole sana, pole sana.
Asante.
Pole brother. Nini brother?
Unajua nimetoka mtaani kule, watu nimewaambia mechi sisi tunashinda goli 4. Kila watu nimewaambia sisi tunashinda, lakini bahati mbaya leo matokeo yamekuwa tumefunga goli 2. Sasa sijui kama mechi imeisha, sijui mechi imeisha, sijui ndani si bado na watu wanatoka nje, lakini tushapoteza mechi.
Mechi imeshamalizika na mmefungwa goli 2. Shida nini?
Mimi shida naona kama uongozi, kwa nini wanang'ang'ania Dube acheze? Baadaye nimemwona ameenda kukaa juu, sio majeruhi yupo tu, mimi sielewi kwa nini wasicheze.
Nini sasa wito wako kwa viongozi?
Mimi nachowaomba jamani, kama ni striker tuangalie striker mwingine jamani. Yule alitoka dakika 45 mwisho, asingefika dakika 50. Kwa nini amefika mpaka dakika 90? Dube wa nini? Tunamng'ang'ania Dube wa nini acheze mechi imemshinda?
Lakini ilikuwa Dube Day.
Sijui kama ilikuwa Dube. Sawa, hata kama Dube Day, sisi tumepoteza mechi, inaumiza. Sisi tunakuwa kama Man City, kila mechi tunapoteza, tunaumiza mtaani, tunacheza tumesajili wachezaji wakubwa tuna
Pole sana. Pole sana brother. Pole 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 sana. Safari hii ni wapi mzee?
wanaelekea mtaani huko.
Taani wapi?
Buza.
Pole sana ndugu yangu.
Sijui itakuwaje yani.
Asante.
Maseo.
Kairini, uchambue ukweli. Maki, hizi simu na zinaelekea wapi?
Bana, kuna mtu ndani mpigie tu hapa, kuna issue fulani tuongee tu.
Lakini vipi matokeo ya leo yamekugusa vipi?
Matokeo ni jambo la kawaida tu, kwa sababu kutokana na mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Lakini kutokana na mashindano ambayo tunacheza ni mashindano makubwa ambayo qualify kwamba ambapo kama hujatumikia hali za nyumbani kwako na ukiacha pointi 3 nyumbani kwako alafu kategemea kwa mwenzako, kwa kweli inakuwa ni mechi ni ngumu sana, kwa sababu hapa tayari ushapoteza pointi 3. Ina maana unaenda nyumbani kwake, je, unaenda kufanya vipi? Je, unajipanga vipi? Je, unafanya vipi? Na je, unaenda kujipanga vipi? Kwa hiyo niseme kwamba sio matokeo ni mazuri kwangu mimi, ingawa matokeo matatu kuna kufungwa na kushinda kusuluhu. Hiyo tokeo moja kwangu mimi ni baya, sababu ningeshinda kwamba ningekuwa kwenye alama mzuri ya kuendeleza kwenye wimbi ile la kufika robo finali.
Leo mlikwama wapi? Mlizidiwa wapi?
Kiukweli tu nisemee tu bwana kwamba niseme unajua sio kukwama wapi. Yaani unajua mpira kuna kuzidiana. Sawa, kuzidiana kuko vipi? Kwamba inategemea kwamba adui yako, mpinzani wako unacheza naye kwamba amequalify wapi na yuko sehemu gani. Kwa kweli ametuzidi tu pale mbinu za mbele, kwa sababu ukija kuangalia mbele, ukija kuangalia forward wao ambao wanawatumia, kwa kweli wapo kwenye uhalisia fulani, ni kutafuta changamoto ambaye ya kutaka magoli. Na ukiangalia upande wetu sisi kuna mtu kama Clement Mzize. Mzize ujue watu tu wanamdharau kwa sababu hawamuelewi. Hata timu ya taifa kuna kauli moja alitoa kwamba baada ya kutolewa kataka toke, akamwambia coach, akamwambia nisubiri kwamba niendelee. Na maana umuhimu wake ambao wanautambua na wanaujua. Mzize angekuwepo kwa kweli kuna vitu ambao ana uwezo wa kupindua. Kwa hiyo mimi niseme vile vile na ile Mzize naye inachangia kwa kila kitu kinachangia. Kwa hiyo mimi niseme ni Mzize naye alikuwa leo alikuwa anachangia na yeye kwa kwenye profile ya leo kwamba kushindwa kuwa vizuri katika tension mechi yetu kupata matokeo mazuri.
Mimi nikushukuru sana. Wito wako sasa kwa mashabiki.
Wito wangu kwa mashabiki kwamba niwaambie huyu kocha kwanza tusimbeze cha kwanza, sababu kocha ndo kwanza ameingia, ndo mechi ya kwanza hii hapa. Hii mpaka leo nikikuhesabia na siku ya 11 ambaye ameingia kwenye madaraka ya mazoezi mpaka kufika kwenye mechi. Kwa hiyo mimi niseme mashabiki wa Yanga tusikate tamaa, hii ni timu yetu. Kufungwa amefunga Chelsea ndio Chelsea kafungwa takribani mara 4. Hakuna mtu yote aliyokata tamaa kuja kuisupport timu yake. Kwa hiyo naomba mashabiki wote wa Dar es Salaam Africans na wanachama wote tuzidi kuisupport timu yetu ilipo, tupo, jambo lolote tupo nayo, kwa sababu sisi ndio wachezaji wa 12. Wewe unapokata tamaa ina maana wachezaji nao unakatisha tamaa. Kwa hiyo tuendelee kuwa tudumu. Na mimi na uhakika asilimia kwamba tutatoboa na tutafika robo finali, sababu huyu ametufungua kwake na tutajiuliza. Na Yanga siku zote asilimia nyingi, Yanga mpira mkubwa anaocheza akiwa ugenini kama Taifa Stars unavyoona. Stars anacheza nyumbani akiwa yuko tofauti, nje anacheza vizuri. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba mashabiki msikate tamaa. Yanga ni ya kwetu, Yanga ndio kila kitu. Yanga nje ana uboresho mzuri. Yanga nje anacheza mechi kubwa. Kwa hiyo niwaambie kwamba mashabiki tuenze wimbi la kuipenda timu yetu, tusikate tamaa, Tujazane uwanja wa Mkapa kama mechi ambayo itakayocheza Algeria, wenye tiketi wenye hela zao waende, tukitoka hapa timu ya Mazembe tukutane. Kwa hiyo niseme tukisikate tamaa, ndio timu yetu. Hakuna kumsusia na msusia nani?
Asante sana.
Sisi ndo mashabiki, sisi ndo wanachama.
Asante.
Hakuna kumsusia. Kusema leo uendi nani? Ina maana kama usipoenda wewe, ina maana mchezaji umempa changamoto na kuwa mnyonge zaidi. Kwa hiyo twende tuisupport timu yetu, maisha yaende, kila kitu kiende.
Asante sana.
Asante sana.